Ladies and gentlemen, wherever you are, hope you are doing great. Glory to our Supreme Being who lives in heaven. Welcome to today's politics, because we always do analysis on politics. Ndio tunakuelezea what is going on in Kenya and even outside Kenya. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to do so. Just subscribe and turn on the notification bell to be notified once we upload videos. I'm also requesting you to share this content to other groups if you have. Just share our content so that to reach many Kenyans on politics in Kenya. Leo naomba nikazungumzie mambo ya kujiuzuru kwa mawaziri humu nchini. Kuna madai ambayo yamekuwa yakizungumzwa vile baadhi ya mawaziri watajiondoa afisini baada ya kuchoka kufanya ile kazi ambayo walikabidhiwa kuifanya under Kenya Kwanza government. Lakini kuna madai kwamba waziri wa hazina kuu ya fedha Njuguna Ndung'u eti kwamba alikuwa wa kwanza to submit resignation letter to President William Samoei Arap Ruto. Na kuna allegations that Ruto denied to receive the resignation letter. Katika mtandao wa Twitter, baada ya gazeti la Taifa Leo kuchapisha hiyo habari eti kuna baadhi ya mawaziri ambao watajiondoa ofisini, leo NTV ilikanusha ikisema Waziri Ndung'u akanusha kutaka kujiuzulu, asema hiyo ni nadharia iliyosukwa na watu ambao hata hawafahamu hata kidogo. Kumaanisha Ndung'u mwenyewe katika mtandao huo wa Twitter, but nowadays is X, akasema hayo ni maneno ya baadhi ya watu ambao hawana ufahamu wowote. Lakini kuna maswali ambayo tunastahili kujiuliza kama Wakenya. Look here. You are employed, you are earning your salary every month, you enjoy all allowances including per diem and everything, mpaka gari unapewa, unawekewa mafuta, alafu useme sasa imetosha, nataka kujiuzulu. Inawezekana? That is the question I'm asking myself. Madai haya yalianzia wapi? Maana penye tumefika hakuna jambo kama hilo, kwa sababu Ndung'u mwenyewe katika mtandao wa X ashakanusha na kusema ni madai ya watu ambao hawana ufahamu wowote, na yeye ataendelea serving as the cabinet secretary under Treasury. Hata wewe unaona Wakenya wengi, they are struggling with the economy because we are experiencing inflation. Upewe kazi halafu useme mimi nimechoka na kazi. How is it possible? Let's wait and see. Ukipewa kazi iifanye, iitekeleze kulingana na vile wewe mwenyewe ungependa ufanyiwe kazi hata ukiwa kwako. Maana wale mawaziri ambao walipewa kazi na serikali ya sasa ya Kenya Kwanza, wakati walipokuwa wanafanyiwa mahojiano moja kwa moja, walisema tutatekeleza, tutafanya vile kunastahili ili to serve Kenyans. But sometimes If you are employed, you are working under no pressure. You might deliver or not. But according to my opinion, if you are a government employee, if you are a public servant, you have to deliver because every month you see something dropping in your account. Ukitokwa jasho na ukipewa hela, you are always comfortable because that is what you worked for. Lakini ikiwa kuna baadhi ya wafanyikazi ambao wanatarajia kupokea hela zao kila mwezi bila kufanya kazi, actually we are living to receive curses or blessings depending on what you are doing for others. But if you are struggling, if you are working according to the requirement, even if you got money, you are always comfortable. Lakini madai haya ni ya ukweli, lakini yamekanushwa na waziri katika hazina kuu ya fedha Njuguna Ndung'u katika mtandao wa X akisema yeye hajafikiria kufanya jambo kama hilo. Wengi wamezungumza mengi katika mtandao huo wa X, ni kwa sababu hatuna muda, tungezungumzia mengi. Actually, on Sunday, the deputy president Rigathi Gachagua met some of the Mount Kenya leaders to solve issues pertaining Mount Kenya politics. Maana a section of leaders from Mount Kenya region have proposed Kiharu Member of Parliament to deputize Dr. William Samoei Arap Ruto come 2027 so that to be re-elected as the president of this Republic of Kenya. According to Rigathi Gachagua's statements that he made on Sunday during that meeting, he said he's focused on supporting Dr. William Samoei Arap Ruto in development and to unite all Kenyans. Akasema yeye kazi yake ni kumuunga mkono rais na kumsaidia kutekeleza majukumu na ahadi zote alizopea Wakenya ili kuleta maendeleo katika sehemu mbalimbali humu nchini. Na akasema siasa za watu wachache hazisaidii chochote. Wakae pamoja kama ni viongozi wa Mount Kenya, wakuje wakae pamoja ili kusaidia uongozi uliopo sasa afisini ili kufanya maendeleo. Yeye akasema siasa hizo hazina msingi wowote. Kwa nini? Tangu wachaguliwe kama viongozi ni mwaka mmoja tu ambao umeisha. I don't know why a section of Mount Kenya leaders are saying that Gachagua should not deputize Ruto come 2027. But we have to wait and see what will happen. Lakini kama umekataliwa, you can't force things to happen. But sasa hivi tumebakisha miaka 3 na siku kadhaa ili uchaguzi mwingine kuandaliwa humu nchini. Je, Rigathi Gachagua ambaye ni naibu rais ataenda kumsupport ama kuwa deputy ya William Ruto ama ni Ndindi Nyoro? Ni nani atakuwa deputy? Tutakaa na subira tuone vile kutaivana. Asante. Ikiwa wewe haujasubscribe katika channel hii, nakuomba tu ukaweze kutupigia subscription na ubonyeze kengele kiko kando na subscription ili kupata kanda zote ambazo tunaziweka katika mtandao wetu wa Omokenya TV. Ladies and gentlemen, wherever you are, be blessed because you are the one who support this content always once we upload. Be blessed more than enough. Tutakutana katika kanda ingine ili tuongee mengi. Ikiwezekana, share this content to WhatsApp groups if you have, do so and you'll be blessed. Bye bye.